Na mtazamaji, tusalie na maswala ya elimu ambapo wazazi katika kaunti za Samburu na Marsabit kaskazini mwa Kenya wamelazimika kupeleka mifugo wao shuleni kama karo ili kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu. Kulingana na wazazi hao, hatua hiyo iliafikiwa baada ya kiangazi kuathiri mifugo na kusababisha maafa na hasara kubwa. Katika mpango huo, mifugo hao wanapelekwa shuleni kutumika kama chakula kwa wanafunzi. Mradi huo unasimamiwa na shirika moja kwa jina Dryland Education Fund kwa lengo la kuwanusuru wafugaji wasije kupoteza mifugo wao kutokana na hali ya kiangazi kinachoendelea kuyachakachua maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Zaidi ya wanafunzi 2,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi huo katika maeneo hayo kame.
Mifugo ambao tuko nao sasa wamekosa soko na wazazi wengi wamehangaika na hawawezi kulipa karo. Sisi kama shirika tumeamua tuweze kununua kwao mifugo ili tuhakikishe kuwa kwamba pesa ambayo inatoka kwa hiyo mifugo inaingia kwa kulipa karo ya mwanafunzi wao.
Wenyeji wanaleta mbuzi hata kama ni ile mbuzi dhaifu, na inanunuliwa na inapewa shule pamoja pia na kuweza ku support wale watoto ambao wako katika shule.